Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar,
Rais TV Nurul Islam tunakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Allahu.
Mashallah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nurul Islam, alhamdulillah, hapa tuko katika mchezo wa watoto ambao umeandaliwa na shekhe wetu Sheikh Jafar, Allah muhifadhi. Kama kawaida ni kila siku tu panakapokuwa Idi, hujitahidi mashallah kukusanya watoto waje fasi moja hapa ili wachume thawabu zao, na hivyo hivyo kuna maswali ya dini wanaulizwa maswali, wanapewa zawadi. Alhamdulillah. Badala ya watu kwenda labda katika mchezo wa haramu, mchezo ambao ndani mna madhambi, bila shaka wanaamua kuja hapa kujikusanya katika uwanja huu mkubwa sana, 12 namba 31 Buyenzi. Alhamdulillah, na mchezo huu umeanza tusikia Idi na leo ndio mwisho. Tunasema bila kusahau kufuatilia channel ya RAIS TV Nurul Islam na bila kusahau kusubscribe ili uendelee kupata vingi katika juhudi zetu za TV RAIS TV ambaye ni inaletea vipindi mbalimbali ambaye ni RAIS TV Nurul Islam. Mimi ndugu yenu katika dini Abubakar Zubeir jina maarufu Aba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo moja kwa moja tunaingia katika uwanja wa maswali na majibu, lakini leo ni watoto wadogo ndio mashallah wameandaliwa hapa, na hivyo hivyo hata pia watu wakubwa, sababu kuna mchezo mbalimbali. Kuna mchezo wa kujifunza dini vizuri, yani kumtegemea Allah, na hivyo hivyo kuna maswali ambayo mashallah yanaulizwa alafu watoto wanajibu vizuri. Hebu tazama katoka dogo kama katoto kadogo hapa. Alhamdulillah. Ayo, alhamdulillah.
No. Nataka nikuulize swala lidogo Asima, sawa? Asima. Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Juu.
Juu. Emeweza, emeweza, emeweza. Mpe barakati laiti ya 200 pamoja na G 3 na pipi 3. Njoo. Jina lako nani?
Mariam.
Chukua hii. Nani?
Mariam.
Mariam. Mariam. Mariam. Ibilisi alaihi la'natullah. La'natullah. Alikuja kumdanganya Mtume Ibrahim asimchinje mtoto wake. Kitu gani Ibrahimu alaihi salam alichofanya? Emeshindwa. Chini chini. Jina lako nani?
Yahaya.
Yahaya. Yahya. Yahya. Mtume Ibrahimu alayhi salatu wassalamu aliamrishwa amchinje mtoto wake na Ismaili akakubali, akampeleka huko. Shetani akaja kumdanganya asimchinje mtoto wake. Sasa Ibrahim alayhi salam alifanya kitu gani?
Amempiga mawe.
Alimpiga mawe, alimpiga mawe. Emeweza, emeweza. Nenda kupe barakatelia 200, G 3 na pipi 3. Alimpiga mawe Mtume Ibrahim alayhi salam, alimpiga mawe mara ngapi?
Mara 10.
Mara 10. Emeshindwa, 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 emeshindwa. Njoo. Jina lako nani?
Nasri.
Nani?
Nasri.
Yasmin. Mtume Ibrahimu alayhi salam alipokuja mtoto wake, alipomlaza chini mtoto wake ili amchinje, Ibilisi akaja kumdanganya asimchinje mtoto
Yuzarsif.
Ibilisi alipigwa laanatullahi alaihi, alipigwa mawe na Mtume Ibrahimu mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Emeweza, emeweza, emeweza. Mpe barakati laidi ya 200 na G3. Njoo we. Tumuulize hili swali la mwisho, alafu tuwabadilishe ndugu zetu kule kidogo wa michezo, ili kidogo watoe taratibu na wao taratibu ya masuala ya dini.
Nisome.
Soma Qur'an. Sauti ya Sudais.
A'udhu ya nuru.
Ya nuru, soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدقا لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Ameweza, ameweza. Sauti yake ipatia kabisa. Mpe barakati yake 500 na G3.
Zimeisha.
Ona.
Zimeisha
Mashallah, mabruk ya. Allah yubarik ya. Good.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alitukutanisha hapa katika siku hii ya leo ambapo tunasherehekea siku ya Idi, la Idi ya tatu kwa ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ukumbi huu wa barabara 12. Naam, bila kuchelewesha muda, The King imesimama mbele yenu tena, na leo tumewaletea michezo mingi sana. Leo mtaona michezo mingi sana. Kwa haraka haraka tutaona namna gisi mwanamke anapoolewa, namna gisi mwanamke anakavoolewa.
Naam, tutapolewa.
Baada ya kuolewa anaachika katika ujumba wake kwa sababu ya kuto kumtii mume wake. Na baada ya hapo tutaona namna gisi watu wanavyoshirikia, wanavyokwenda katika ushirikina kwa ajili ya kutaka utajiri, wanaamua kwenda katika chama ambacho si chama kizuri na kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tutakwenda kuona razi ya mzazi, razi ya mzazi.
Okoa muda, okoa muda.
Haya yote tutakwenda kuyaona. Okay, bila kuchelewesha muda tunakwenda na mchezo wa kwanza ambao utakwenda kutoa mafunzo mazuri sana. Wacha tuwape nafasi wachezaji ili waweze kuja wawachezee yale ambao wamewaandalia inshallah.
Lakini wanangu, mimi niko tabani mwanangu.
Sauti.
Lakini chenye mimi naweza nikawahusia ni kitu kimoja. Pendaneni wanangu, leo nipo, kesho sipo. Sijui ambapo Allah peke yake ndo mwenye atakayeniponya maradhi na umwa. Mwanangu, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Hiyo mbio.
Lakini mwanangu,
The boss. Mkunyishe. Mkunyishe. Yalla.
shukrani. Lakini wanangu, yu kaka yenu je, iko wapi?
Naam.
Mbona sijamuona kutwa nzima? Amekwenda wapi?
Nipe mikro, nipe mikro. Mikro kubwa. Sasa brother, wewe unaenda mama na umu. Hivi wao ni kama mama na umu. Wewe ni mtu gani wao unaru?
Hivi kwanza niwaulize kwanza kitu kimoja. Tunaambia ati kikorokosi kijaumwa. Mimi ni mama yangu mimi huyu.
Wewe ni kikaragosi.
Angekuwa ningemzaa.
Subhanallah. Wewe ni huyu mama yako ni kikaragosi.
Shenzi funga.
Pita hapo wewe. Mama
Wewe kama unataka nikuumize nitakuumiza.
Said, kumbuka neno lenye Mohamed.
Shenzi.
sikia nikwambie, usipofunzwa na mzazi utafunzwa na dunia.
Tageuka chizi.
Lakini wanangu, nataka niombe kitu kimoja. Hebu mniinue kwanza nikae. Mimi kwa kweli kitu ambacho kinanitia huzuni pia, huyu kuanzia leo na hii dakika sio mtoto wangu. Sio mtoto wangu, kwa sababu hangenitukana hivyo wala kunivulia heshima. Mimi ni mama yake Allah. Mimi hao ninao hapa ndio watoto wangu pekee ninao. Ule kuanzia leo na hii dakika sio mwanangu. Lakini wanangu, kawaida mimi niliwahusia nikawaambia pendaneni, msikose kupendana, mwa mko wa ndugu kabisa, mlitoka. Mimi ndo niliwazana, mimi ndo mama yenu. Gisi ambavyo mimi nakawe wapenda, kwa nini mkubwa wenu leo mimi hataki kuniheshimu? Hii leo hii ananivulia heshima mbele yenu. Je, leo ananivulia heshima, je, kesho atakutwa na matatizo gani? Sio la kusema, lakini yote acha tu nimkabidhi Rabbul Izzat wal Jalal.
Ona kama kitu kingine uje kumenya viazi.
Usi mzima huyu. Uso mzima huyu. Uso mzima. Simwana si anaumwa.
Hivi wewe ni kama naumwa. Ukiona mtu amekaa njoo mzima, yani mpaka uone, yani alafu koma. Koma. Yani mpaka uone amelala ndio utajua kama anaumwa.
Ndo kawaida.
Sikia nikwambie, kama uone hali ya mamangu,
Kwenu.
Basi naenda.
Wai kabisa.